Wewe
Unanishtua, sijapenda na wewe.
jamani, wewe una makusudi.
Wewe umeshtuka, nimeridhika.
Hayo umelizi. Sasa mdogo wangu, mimi nataka nikutume kwa Mike. Sawa. Kaniletee kitunguu, ukaniletee karoti, ukaniletee na ndimu. Upo mamangu? Nataka nikutume kwa Mangi. Gengeni kwa Mangi, kaniletee kitunguu, kaniletee karoti, kaniletee na ndimu. Sawa? Hela hii hapa.
Ndiyo, maisha magumu, mi mwenyewe ninawaza hapa kwenye akili, niende nikalale wapi ili niweze kutimiza ndoto, kwa sababu vitanda vya humu ndani havitimizi ndoto, vina kunguni, ndoto haiwezi kutimia.
Ndoto gani tena na wewe mjinga huyu? Yaani huyu nakulisha, nakuvisha, kila kitu nakufanyia, mjinga wewe, uelewi moja wala mbili. Eti ndoto.
Kabisa.
Ndoto gani ambazo unataka kutimiza wewe? Nimesema hivi mdogo wangu, nenda kwa Mangi. Kaniletee kitunguu, ukaniletee karoti, ukaniletee na ndimu, shika hela hii hapa.
Dada wewe mbunifu. Sawa sawa, mmeanza na lini?
Nini?
Unasema eh?
Kitu gani?
Sawa, nimekuelewa. Umenifurahisha. Hii ndivyo inavyotakiwa. Usiki baadaye baadaye kitaliwa na nyenyele. Ila imekuwa bomba, imekaa poa hapo. Nizoe, si ndio?
Uzoe nini?
Eh?
Uzoe nini? Hili naye hasikii. Yaani Mungu anajua kuumba watu wengine.
Ila nipe maelekezo, unapenda kweli au wakumchuna, kusudi nikifika pale nijue tukio la kufanya. Bye.
Mbona umechukua vitu vyote hivyo? Pesa yangu mimi iko wapi sasa?
Unasema
Nasemaje? Mimi nataka pesa yangu.
umemkumbuka, atamwambia apite, simu yake haipatikani.
Mimi nakwambia mimi nataka pesa hivyo vitu ulivyochukua wewe.
Unasema
Nasemaje? Procurement. Yaani namaanisha kwamba nipe pesa yangu.
sawa, haina tatizo.
Unajua usiniletee ujinga, umesikia? Usitake kunifanya mimi kwamba zumbukungu. Nataka pesa yangu.
Niongeze.
Usiniletee upumbavu, nataka vitu vyangu, mshenzi mkubwa na mbwa hii.
Sasa mbona umechelewa?
Laiti kama serikali wangekuwa wanaruhusu kwamba kubadilishana wanyama, mimi ningebadilishana ngiri wawili. Bora nifuge ngiri kwa kukaa na mtu kama huyu. Nipe pesa yangu ona mbwa hii.
Bora umefika.
Afu hivi vitu mbona umebeba vingi? Nimekupa shilingi 300 tu uniletee karoti, kitunguu na ndimu.
Yaani dada, nimefanya kama ulivyoniagiza. Wewe umeniambia nije hapa gengeni kwa shemeji nizoe vitu tuweke kwenye friji, ndio nimezoa, ila vitunguu kama navyo vichache.
Wewe unajua usiniletee ujinga mimi hivi kama unaniona vizuri mimi na utumbo wa plastiki, nishachoka kuongea. Nachotaka ni pesa yangu, umesikia? Usiletee upumbavu.
Sawa, amesemaje huyu?
Nisamee mimi, ana matatizo yake.
Dada, chukua vitu hivi.
Sawa, haina tatizo, ila dada nikushauri sasa hivi ukiachana na huyu lofa, tutafute muuza duka, kwa sababu huyu alivyo kama kimeo tu, muda wote kinakatwa. Kwa hiyo huyu tumchude, tumpe jina kichuda sugu.